Kuna muda huwa tunazungumza na kuweka wazi kwamba sometimes hisia inaweza ikawa na nguvu zaidi kuliko kitu chochote duniani, na hii iko wazi kwa sababu inajulikana na inafahamika wazi kwamba miongoni mwa maeneo ambayo yanaongoza kutumia hisia zaidi ni sehemu yoyote ambayo inahusisha ushabiki na ufuasi. Kwa lugha nyepesi naweza nikasema ukipita katika misingi ambayo hutakiwi kumgusa mtu vibaya na unaweza ukasababisha hatari zaidi na kukosekana kwa amani, basi ni kugusa dini yake, ni kugusa imani yake ama itikadi yake kisiasa, lakini pia ni ushabiki wa aina yoyote ile, iwe ni mpira ama muziki. Ingawa kidogo walio katika ushabiki wa muziki huwa wananusulika na baadhi ya mambo ambayo huwa yanafanyika, kwa sababu most of the time wao wana base katika burudani zaidi, lakini upande wa mpira, siasa na dini huku kuna hatari zaidi, kwa sababu watu wana bear within their heart. Sasa moja kati ya wasanii wakubwa zaidi nchini Afrika ambaye ana ushawishi mkubwa, the best superstar from Africa ambaye wengi tunamfahamu, ambaye amekuwa na maconcert tofauti tofauti internationally, amepenya maeneo tofauti tofauti, aliingia kwenye matatizo baada ya kupoteza mtoto wake, na maanisha Davido kutoka Nigeria. Davido alipoteza mtoto wake mwaka jana, ambaye alifariki kwa ajali ya kwenye swimming pool. Mtoto ambaye alipata na mchumba wake ambaye sasa ni mke wake Chioma, walimpoteza mtoto huyo, na Davido aliahidi kwamba kutokana na kifo hicho kimemuumiza kupita kawaida, hivyo hatoshiriki ama atakuwa nje kidogo ya shughuli zake za kimuziki mpaka itakapofika mwezi wa tatu mwaka unaokuja. Mwaka wenyewe ilikuwa ni 2023. March imefika, lakini bado mwamba design kama hakurudi, hajawa active katika mitandao yake yote ya kijamii, lakini pia hawajamuona jukwani wala katika events tofauti tofauti kama alivyozoeleka. Sasa Davido baada ya kuona mambo hayo yanaendelea, tunasema kinachogeuka hapa sasa ni upendo, ile upendo, kujali na kuthamini maisha ya mtu. Mara baada ya Davido kutotimiza ahadi yake ama kutorudi tena katika hali yake ya kawaida, mashabiki nchini humo wameamua kufanya maandamano huku wakimshinikiza na kumuomba Davido arejee katika shughuli zake za kila siku. Sasa mashabiki wa Davido wameandamana nchini Nigeria ambako wamejitokeza katika maeneo tofauti tofauti wakimshinikiza Davido kurudi katika kalia yake. Sasa taarifa mbalimbali zinasema kwamba shabiki tofauti tofauti wa star muziki kutoka nchini Nigeria Davido wameandamana kufuatia msanii huyo kutojihusisha na mitandao ya kijamii tangu mwanae David Adejeri Adeleke Jr alipopoteza maisha. Hivyo wanamtaka arejee kama alivyoahidi. Davido anawahakikishia mashabiki wake kwamba mwezi huu angetoa nyimbo zaidi, na hii ni ahadi ambayo aliitoa nyuma kipindi anapata matatizo kwamba tukutane mwezi wa tatu ambako ndiko nitafanya mambo mengi zaidi. Mashabiki hao walionekana wakiwa na mabango yaliyoandikwa kwamba "Bradets, it's March already, please come on", ikimaanisha kwamba msanii wetu, ndugu yetu Davido, ni Machi tayari imeshafika mwezi wa tatu, tafadhali rejea tena. Hii ni kumkumbusha kwamba mwezi wa tatu tayari umeshafika na inatakiwa sasa arudi katika shughuli zake za kila siku, afanye mambo yake katika hali iliyo thabiti kabisa. Sasa unahisi ni kwa nini watu wameamua kufanya hivyo? Hii ni issue ambayo inakuja kutuonyesha dhahiri kabisa kwamba wakati mwingine ukifanya mema kwa taifa lako ama ukiwa na watu ambao wanakukubali zaidi ndani ya taifa lako, ni rahisi zaidi kukuchukua, kukupeleka na kwenda kufanya na wewe maeneo yoyote ambayo wewe utaenda kuyafanya. Hii inaonyesha ni love kutoka kwa mashabiki ambao kwa namna moja ama nyingine wanapenda muziki wa Davido, lakini pia waliguswa na kifo cha mtoto wake Davido. Kwa lugha nyepesi tu nikukumbushe, Davido amefanya vitu vingi sana vya msingi nchini Nigeria tofauti na watu wengine. Kwanza alichangisha pesa kwenye birthday yake, pesa nyingi sana kutoka kwa watu tofauti tofauti, na hizo pesa akaenda kugawa kwa watu wenye mahitaji maalum na watoto yatima. Ni kwamba alichangisha pesa ndio kupitia birthday yake, na aliwaambia baadhi ya mastaa tofauti tofauti, watu ambao wanajua wana uwezo na wenye nafasi kubwa ya kifedha, ili wamchangie katika birthday yake.
Na wengi walihisi pesa hizo angeenda kuzitumia kula bata na kufurahi, kuendelea kula maisha yake, lakini aliipeleka yote more than 1 billion ambayo ilienda moja kwa moja kwenda kusaidia watu wenye mahitaji maalum, familia zenye umaskini uliopitiliza, lakini pia si hao tu, watoto wanaoishi katika mazingira magumu, mayatima na mambo kadha wa kadha. So inaonyesha ni kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao Nigeria wamekuwa karibu sana na jamii, ambao Nigeria wamekuwa ni kilio kikubwa sana cha jamii. Hivyo jambo lolote ambalo linajitokeza kwa upande wake, jamii pia hulibeba kama ni jambo lao. Na hii iko wazi kwa sababu Davido kama Davido ameonyesha upendo kwa watu wake. Ni moja kati ya watu ambao wameanza kuitwa superstar wa Afrika tangu muda mrefu, kabla hata ya wengine ambao wanafuatia saizi na kufanya vizuri zaidi. Davido alishaanza kuitwa hivyo mapema. Alishaanza kwenda Marekani muda mrefu, alianza kufanya kazi na wasanii wa nje muda mrefu, lakini pia aliwekeza zaidi katika kukuza muziki wake, ingawa yeye mwenyewe pia hajakaa kinyonge. Kupoteza mtoto tofauti kabisa na kupoteza rafiki ama ndugu. Mtoto inauma zaidi kwa sababu tunafahamu mastaa huwa hawana mipango ya kuzaa watoto wengi sana. Huwezi jua dogo walikuwa wamemwandalia mambo gani, ambako pia ilikuwa inahusishwa na imani kwamba kuna moja kati ya mtu ambaye alikuwa anaonea wivu kutokana na kile ambacho yule mtoto alikuwa tayari ameshaanza kuandikiwa kama urithi wake, kwamba endapo Davido ataondoka duniani basi mali zake zingekuwa ni kubwa zaidi. Sasa nao kitu ambacho kinachokuja kujitokeza na kuonekana ni kwamba people they want Davido coming back on the stage, kwa sababu kwanza wamemiss moments ambazo alikuwa akizifanya, wamemiss yule mziki wake ambao amekuwa akiufanya, lakini pia ni upendo uliopitiliza. Nimeona katika mitandao ya kijamii swali kubwa ambalo limekuwa likienea na kusambaa zaidi ni kuuliza kwamba je, ni star gani kwa hapa Bongo akikaa muda mrefu kuna mtu anaweza akaandamana kwa ajili yake? Yani kwamba ni mwanamuziki gani kibongo bongo kwa hapa nchini Tanzania ambaye akitoa ahadi kama hiyo na asionekane, mashabiki zake wanaweza kaingia barabarani. Lakini pia personally wakawa wanauliza kwamba je, wewe kama wewe ni msanii gani hapa Bongo ambaye unaweza ukaandamana kwa ajili yake? Ni swali ambalo limekuwa likienea sana katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii kuonyesha dhahiri kwamba ni kwa kiasi gani wanatamani, wameshafahamu kwamba bwana Davido anatakiwa arudi katika kutumbuiza ama anatakiwa arudi katika kufanya mambo makubwa zaidi ambayo kwa namna moja ama nyingine huenda watu wanatamani kuyaona. Ndugu mpenzi mtazamaji, unaweza kuwa na maoni yako. By the way, tunatakiwa kwanza tuendelee kutoa pole kwa Davido pamoja na mke wake, kwa sababu kupoteza mtoto bwana si kitu kidogo. Ingawa bado hata mwaka hujaisha, lakini hata akisema akae mwaka ni vigumu kusahau, isipokuwa tu kunajifunza kukubaliana na hali na kuishi nazo. Kupoteza mtoto tofauti na kupoteza pesa. Pesa inatafutwa, anaweza ikapatikana, lakini mtoto huwezi kumpata tena kama yule yule. Ndiyo anaweza akapatikana, ila si yule ambaye ulishamwandaa. Na hii haiwezi kufutika kwa sababu utakapozaa mtoto mwingine akilini utasema ningekuwa na mtoto wa pili. Ingawa hatuwezi kukufuru zaidi kwa sababu Mwenyezi Mungu huwa anapanga na anafahamu maisha yetu vizuri zaidi kuliko hata sisi. Maoni yako ni muhimu zaidi, acha comment. Hatua TV with you everywhere.